Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen hivi karibuni na ni swala zito kweli kweli. Na nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba siku kadhaa zilizopita bwana, kulikuwa kuna mjadala ambao unahusiana na baadhi ya vitu bwana. Tunafahamu kabisa kwamba DJ SEVEN Worldwide aliamua kuacha kufanya kazi na Konde Boy. Na sababu halisi ambayo ilimfanya DJ SEVEN aachane na Konde Boy bwana ilikuwa ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Poshi Queen. Sasa Poshi ndo alikuwa sababu ya DJ SEVEN kuacha kufanya kazi kama official DJ wa HARMONIZE Konde Boy, na sababu kubwa ni hiyo mapenzi. Unaona bwana, ikapelekea DJ SEVEN akaresign, akaamua aache kazi, lakini pia vile vile akaweka maoni mengi, akaweka comment nyingi, akaweka posti nyingi za vijembe kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika Insta story, comment tofauti tofauti kuhusiana na mambo ambayo yametendewa na HARMONIZE, akidai kwamba haikuwa vitu vizuri sana kwa upande wake, na kuna watu wakachimba hii issue kwa undani, na inasemekana kwamba hata msichana wa kwanza kabisa wa DJ SEVEN ambaye anafahamika kwa jina la Brianna, naye ambaye pia alishawahi kuwa girlfriend wa HARMONIZE officially kabisa, alikuwa ni mwanamke wa DJ SEVEN way back, na HARMONIZE alimchukua kutoka kwake. So hizo ndizo habari ambazo zilikuwa zimesambaa kwa muda mrefu sana huko katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho tunakuletea leo ni kuhusiana na mapinduzi. Tunaweza kusema hivyo, it's official kabisa kwamba hii bwana ni kama vile mapinduzi ya suala zima la crew ya HARMONIZE. Umeona bwana? So crew ya HARMONIZE bwana sasa hivi imebadilika ghafla, na sababu kubwa ni kwamba HARMONIZE sasa hivi ana DJ mpya, na katika show ya kwanza kabisa mara tu baada ya ugomvi ambao ulitokea kati ya HARMONIZE na DJ SEVEN mpaka DJ SEVEN akaacha kufanya kazi pale kwa HARMONIZE Konde Gang, ni kwamba kuna show ya kwanza kabisa ambayo HARMONIZE aliipata kwa mwaka huu hapa 2024, ni show ya kule mjini Mbeya, na hii show bwana ili happen siku ya jana, na katika hii show ndipo tumeona kwa mara ya kwanza kabisa DJ mwingine mpya, na sio DJ mpya kwamba labda watu hawamfahamu, ni DJ ambaye watu wengi sana wanamfahamu. Huyu hapa si mwingine bali ni Ommy Crazy, mmoja kati ya the best DJ in town, yani hapa Tanzania bwana, ukizungumzia best DJs basi Ommy Crazy ni one of them. So Ommy Crazy bwana ameingia, amejoin crew ya Konde Gang kama official DJ wa HARMONIZE, na tumemwona kwa mara ya kwanza pande za Mbeya kule katika show ya kwanza kabisa ya HARMONIZE kwa mwaka huu, na hii ndio show ya kwanza kabisa tokea hizi drama zitokee kati ya SEVEN na HARMONIZE. So it's official na watu wengi sana wamelielewa hilo, na hata kuna video ambazo zinamuonyesha HARMONIZE alipopokelewa Mbeya, alikuwa yuko na DJ Ommy Crazy, lakini at the same time akiwa yuko on stage background kule katika timetable list kwenye mambo ya scratching na nini, alikuwa ameshikilia Ommy Crazy. Na Ommy Crazy pia ameshare video zikiwa zinamuonyesha akiwa anafanya kazi na HARMONIZE, yani HARMONIZE yuko mbele ana perform, Ommy Crazy akiwa yuko kwenye booth kwa ajili ya kuset mitambo na kudrop ngoma zote ambazo HARMONIZE alitakiwa kuperform kwa siku hiyo. So hii watu wengi sana wamesema kama vile ni upgrade, yani kwa sababu wanasema kwamba kama vile HARMONIZE ame upgrade. Ukizungumzia quality ya ma DJ hapa Bongo, kuna ma DJ wengi sana wakali, na ukizungumzia ma DJ wakali sana basi of course SEVEN yupo, lakini Ommy Crazy ni moja kati ya wale top DJs hapa town. So watu wengi sana wamedai kama vile HARMONIZE bwana amempata DJ bora zaidi kuliko hata SEVEN. Kwa hiyo kama SEVEN ametoka pale Konde Gang, basi moja kwa moja pengo la SEVEN limezibwa haswa kwa kumpata Ommy Crazy kuwa kama official DJ wa HARMONIZE. Na hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni baada ya HARMONIZE kuonekana akiwa na Ommy Crazy on stage wakiwa pamoja Mbeya kwa ajili ya kuperform na vitu vingine kama hivyo, japokuwa mwenyewe HARMONIZE bado hajamposti au hajamuintroduce Ommy Crazy kama official DJ wake. Yaani HARMONIZE mwenyewe hajamuintroduce Ommy Crazy kwamba bwana wa Tanzania au Konde Gang FC bwana huyu ndiye official DJ wa sasa, kwa sasa hivi huyu ndo official DJ wangu, yaani huyu ndo DJ wake yeye HARMONIZE. Hajamuintroduce bado, maybe anaweza akafanya hata party kwa ajili ya kumintroduce iwapo kama hali ya maelewano kati ya SEVEN na yeye haitokaa sawa. Na tunaelewa kwamba of course SEVEN kama ametoka Konde Gang, HARMONIZE lazima kazi iendelee mzee, kama the way ambavyo Mama Samia anavyosema kazi iendelee. Sasa ili kazi iweze kuendelea bwana, lazima apate replacement ya DJ, na Ommy Crazy amekuja kuiziba hiyo nafasi. So ni kitu kizuri, lakini kuna watu pia wamekuwa na ukakasi kidogo kutokana na hivi vitu, lakini kuna page kadhaa hapa zimeripoti kuhusiana na hayo mabadiliko ambayo yametokea pale Konde Gang kwa sasa hivi baada ya kuonekana Ommy Crazy kama official DJ wa HARMONIZE.
So hapa kuna page hapa ameripoti amesema kwamba baada ya official DJ wa HARMONIZE DJ7 Worldwide kuondoka Konde Gang, hatimaye msanii huyo ameonekana kuanza kufanya kazi na DJ maarufu Chizi Karogwa tena aka yani also known as DJ Omi Crazy. Swali ni je, Omi Crazy ndio official DJ wa HARMONIZE? So hilo ndo swali ambalo hilo ndo watu wanasema kwamba million dollar question ni kwamba je, it's official kwamba hawa watu wameamua wafanye kazi pamoja au ni day worker? Umeona bwana, au ni gig tu jamaa amepata kwa siku hiyo, kwa show hiyo. HARMONIZE labda anaweza akaenda akareconciliate na DJ7 yakaisha, then DJ7 akarudi kazini, au ndo basi tena kwamba it's official kwamba DJ7 ndo atakuwa official DJ, Omi Crazy ndo atakuwa official DJ, au maybe kuna possibility vile vile HARMONIZE akawa anabadilisha ma DJ, yani akawa na switch as the days go, yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda, maybe inawezekana kwamba Konde akawa anaendelea kubadilisha ma DJ, leo na DJ huyu, kesho huyu, kesho huyu, hatujajua, lakini ngoja tuone katika show ya pili, show nyingine ambayo HARMONIZE ataipata, tuone je atatumika DJ gani? Atatumika Omi Crazy au atatumika mwingine tena? Hapo ndo tutaanza kupata mwelekeo kuhusiana na mustakabali mzima wa HARMONIZE kwamba kwa sasa hivi DJ wake officially ni nani. Umeona bwana, lakini ukizingatia ni kwamba hawa watu bwana wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, yani kati ya HARMONIZE na Seven wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, takriban miaka zaidi ya 6. Hawa jamaa wamekuwa pamoja, wamefanya show ndani na nje ya nchi, wamefanya show wakiwa ndani ya WCB na wakiwa nje pia ya WCB, wakiwa wameanzisha lebo ya Konde Gang. Hawa jamaa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu mno. Umeona bwana, so kuna watu wanatamani hawa jamaa wamalize tofauti zao, wairudi ile duo yao kama ilivyokuwa hapo awali, maana wamekuwa ni watu ambao wamefanya kazi kwa pamoja, wana chemistry, wanafahamiana vizuri. Maybe watu wengi sana wametamani kwamba jamaa warudi kazini, yani kwamba HARMONIZE na Seven waendelee kufanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini kuna watu pia vile vile wanaona kwamba okay, Seven ni perfect DJ zaidi kwa Konde Boy. Tumefuatilia ile show, tumeona kwamba kuna mapungufu, lakini kuna mabadiliko vile vile. Kuna vitu ambavyo Omi Crazy ameboresha katika show ya HARMONIZE. Maybe anaweza kawa mshauri mzuri pia vile vile katika swala zima la kufanya show iwe more lit. Bwana, kufanya show ni iwe kali zaidi, maybe Omi Crazy anaweza kaongeza mchango fulani katika show za HARMONIZE. So tunataka pia vile vile tuone kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote katika show hizi za mzee mzima Konde Boy kwa sasa hivi akiwa yuko na DJ mpya Omi Crazy. So let's see, time will tell. Ngoja tuone nini kitatokea. Lakini hapa kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake. Huyu hapa anaitwa Official Fino, amekuja amesema bwana, kiukweli nasikiliza nyimbo ya Mr Nice Kikulacho. Haya bwana, huyu ni mdau amekuja kucomment hivyo. So ukiwa kama mdau na wewe pia tunataka tukupe nafasi bwana. Tunataka tukupe nafasi utuambie kwamba je, unavyohisi au unavyotazama hii issue ambavyo the way inavyoendelea. Seven ameacha kazi Konde Gang, kisa ni kwamba anadai mpenzi wake Poshy Queen amechukuliwa na HARMONIZE. Je, ukiwa kama mdau unahisi kwamba Omi Crazy ana fit kuwa DJ wa HARMONIZE au Seven ndiye DJ ambaye ana fit? Je, kuna uwezekano au ni kitu cha busara au ni kitu chema zaidi HARMONIZE kwenda kumuomba radhi Seven warudi kuwa kama warudi kufanya kazi pamoja, au HARMONIZE aendelee ku move on na Omi Crazy? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.